Mrudishie.
Mathayo 4:4.
4:4.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Naye akajibu akasema, tunarudia kwa makini. Imeandikwa, sio mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Maana yake wanamwambia shetani kwamba hautaniweza kwa njaa, hautaniweza kwa magonjwa, hautaniweza popote, mahali yoyote hautanishika wewe shetani. Na atakayeshangilia ndiye atakayemshinda shetani. Usifikiri utashinda shetani hivyo hivyo. Amen. Nasema atakayeshangilia zaidi ndiye atakuwa amemshinda shetani.
Amen. Amen.
Safi sana, safi sana.
Yes.
Amen.
Amen.
Namba 5.
5 mstari. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu,
Angalia Ibilisi alivyokuwa na nguvu. Biblia inasema akamchukua. Yaani wewe sasa shetani anamchukua Yesu. Hivi amemtawala kiasi gani? Akamchukua. Akafanyaje?
akamchukua
Akamchukua. Akaenda naye mahali.
akamweka juu ya kinara cha hekalu,
Hivi mpaka amemweka pale, amemtawala kiasi gani? Unasikia? Yule ni Yesu, ana moto kila mahali. Sasa kama amemchukua akamweka juu ya kinara, wewe atakufanyaje? Wewe anakushika tena kurusha hivi. Akamchukua.
akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini,
Akamwambia ndio, jitupe chini.
kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Unasikia majaribu haya? Kwamba wewe jitupe. Hata kule mtaani akikuambia hebu gonga ngumi ukuta kwa sababu Yesu atakuponya, usikubali. Hebu jitupie kwenye gari kama utakufa kwa sababu naye Yesu, usikubali. Hayo ni majaribu. Chakula imewekwa sumu, naambiwa kula, usikubali. Unakuta mafuriko yamejaa mpaka mtoni, unaambiwa vuka kwa sababu wameokoka. Hata nabii juzi amevuka, usikubali. Tutaona Yesu alikubali wale kataa.
Mathayo 4:7. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Na wewe ukikuta mafuriko yamekata njiani, simama kama watu wengine, usije ukamjaribu Mungu. Maji akakuchukua ukasema Mungu anabia yuko tena. Chakula imewekwa sumu usile. Vitu vibaya usile. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Anampa majaribu ili aone atamshinda wapi, atamshinda wapi. Ukijiingiza tu umekwenda. Mwambie jirani yako, sintajiingiza.
Sitajiingiza.
Ni wakati shetani anakuja, wakati wa una dhiki, wakati una shida, wakati wa mateso wewe, wakati una huzuni, ndio shetani anakuja kukujaribu. Na ndio maana nawafundishaga, hata kama mna msiba, hata kama ndugu yako amekufa, usilie. Ndiye anataka kuwaua wote, usilie. Sema kwa jina la Yesu. Msiba Mungu anahusika. Amen.
Amen.
Msiba Mungu anafanyaje?
Anahusika.
So naenda unamwona dadangu. Mapepo naingia. Yaani ukishamaliza kuzika nao unazikwa. Usilie, unaenda kama kamanda. Amekufa nini? Alikuwaje? Ha? Alikuwa anaumwa malaria sijui nini. Basi. Mungu anajua hiyo. Mungu anafanyaje? Anajua hiyo. Sio unaenda unasema yuko wapi? Unaambia yule pale. Yaani kilomita moja wewe utakufa wakati wa majaribu. Usikubali.
Fika tunaambia yuko wapi? Yuko hapo, ndugu yetu bana huyu. Mungu. Ba Mungu asaidie msiba. Ukigeuka hivyo naenda unaomba, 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 unamwachia na wengine nguvu, unaondoa roho ya mauti, kwa sababu mtu mmoja akifa anataka kwenda na watu karibia 50.